Karibu tena mtazamaji wangu kwa mwendelezo wa taarifa za leo. State funeral ilifanyika katika uga wa Nyayo Stadium hapa jijini Nairobi. Mwili ulikuwa unafaa upelekwe kwa Raila Amolo Odinga Karen, lakini kamiti inayosimamia mazishi ikiongozwa na Bwana Kithure Kindiki DP ikasema imechange ile ratiba na mwili huo basi utapelekwa hadi makafani ya Lee, alafu hapo kesho utasafirishwa moja kwa moja kuelekea katika kaunti ya Kisumu. Guess what has happened? Wenyeji wa kule katika kaunti ya Kisumu wamekusanyika mamia na maelfu ya vijana, kina mama wa baba, watu wazima katika Kondele ambako Raila Odinga alipokuwa hai mara kwa mara akizuru kaunti ya Kisumu, lazima angepitia pale Kondele ahutubie umati, asemezane na watu, atangamane nao, atagusane nao. Kwa hiyo ni place aliyokuwa ameipenda sana. Sasa this is the message from people wa Kondele, wanasema Ruto asijaribu kukanyaga Kisumu, Ruto asijaribu kuattend the funeral service kule katika kaunti ya Kisumu. Kumbuka mtazamaji wangu, baada ya mwili wa Raila Odinga kupelekwa pale Kisumu, kutakuwa na public viewing, alafu then on Sunday atazikwa kwao nyumbani Bondo. Na before ni kuchezea kanda hiyo ya video, vijana watu wazima wakichant anti-government, semi za anti-government, na kuomba sana uchukue sekunde yako moja upige subscription katika channel hii, like and also share. Let's watch this video.
Ruto must go! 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 Ruto must go!
Wajua kile ambacho of course hakuna mtu anayejua kaski, siku, muda, saa, sekunde atakayoiaga dunia. Watu wa Nyanza wali rally behind, they used to follow Raila's words. Yani kuna semi fulani ilikuwa nasema Baba's last word is final. Raila akisema waende Nairobi maandamano, wangefuata amri hiyo. Raila angesema let's boycott these things, wangefuata amri hiyo. Raila aliwapea muongozo hivi karibuni akiambia wafuasi wake, haswa watu kutoka eneo la Nyanza and as all the supporters waungane na serikali. Kwa hiyo akaungana na broad based government Rais William Samoei Ruto. Chini ya miaka miwili, hata muda haujaweza kuisha, tunaambiwa Raila ni mgonjwa, alafu baadaye eti amekufa pale India. Kwa hiyo the people of Kisumu, they feel frustrated, they feel betrayed that Raila pindi tu alipojiunga na serikali ndiposa amepatana na mikosi, ndiposa amepatana na shida, ndiposa amekuwa mgonjwa na wamempoteza. There is none other than Raila Amolo Odinga. Hakuna mtu sasa atakuwa kingpin wa pale. Najua ni kiongozi aliyependwa na wengi, alienziwa. And following this, Sasa Ruto itamkalia vigumu. Hata uliangalia leo alipokuwa anazungumza hakushangiliwa vizuri the way former President Uhuru Kenyatta aliposhangiliwa, watoto wa Raila Odinga walipotoa their last farewell, walipotoa walisoma eulogy zile. Uliona Winnie Odinga alivyoshangiliwa, ukamuona Junior alivyoshangiliwa, Mama Ida mwenyewe. Lakini ilipofika kipindi cha Ruto kuzungumza, mambo hayakuwa mazuri. The crowd haikujawa na mshawasha jinsi wale viongozi wengine walivyokuwa wanatoa hotuba zao walishangiliwa. Hii ni ishara kwamba huenda sasa siasa za mwaka 2027 zikachukua mkondo mwingine. Ruto aliamua kuweka Raila mfukoni ili awaken the opposition, but unfortunately he has died, and now him convincing the people of Nyanza, Siaya, Kisumu, Homa Bay that wampigie kura itakuwa ni vigumu sana. That is why they have been chanting "Ruto must go, Ruto asikanyage mazishi ya Raila Amolo Odinga." Na unajua Wajaluo, when they say something they mean it. Kuna time fulani Ruto na Raila wako wanaelewana vizuri, so Ruto akaamua kwenda pale Kisumu. He was stoned, he escaped death. So these are great warning. Sijui itakuwa vipi, sijui kama atakuja na security gani. I don't know how he'll do because he must attend. Raila was one of his closest friend, walikaa naye pamoja ndani ya broad based government, wakaanza kuwa marafiki, wakapanga mikakati. So nadhani atahudhuria yale mazishi because he is the one also mwenye alichagua ile kamiti ambayo itakuwa inashughulikia mazishi yale ya bwana Raila Amolo Odinga. Na kitu ambacho kimewaponza hawa supporters wa Raila Odinga na kumwambia Ruto asikanyage Kisumu is the way he treated Kalonzo Musyoka today. Kalonzo alitoka all the way from UK, aka cut off safari zake, aka cut off kila kitu ambacho alikuwa anafanya, akaamua attend aje akamlilia rafiki yake wa karibu. Wametembea na Raila Odinga kwa miaka na mikaka, wamefanya mambo naye, wamepigwa tear gas, wamefanya maandamano, wameulizia kura sijui mara ngapi, lakini hawakuwahi shinda kura hizo. Lakini today Kithure Kindiki hakumpea ama hakumrecognize Kalonzo Musyoka kupewa nafasi azungumza. And I think that is the reason why the people of Kisumu, the Luo community have now been annoyed towards the Kenya Kwanza government. Ndizo taarifa za hivi sasa, mtazamaji wangu, unaweza toa maoni yako hapo kwenye comment section kuhusiana na swala hili nzima. Je, unadhani mazishi yatakuwa vipi? Tutashuhudia hali za vurumai, purukushani za hapa na pale au itakuwa namna gani? My name is Sylvester Kilo. I'll be back for more news. Continue subscribing.